Mtazamaji wa Mbagala Online TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha michezo. Na leo tutazungumzia kwa nini mashabiki wa Simba Sports Club wanataka Mangungu atoke madarakani.
Ni kweli kama anavyosema hapa mpenzi mtazamaji, mtangazaji, Simba mashabiki pamoja na wanachama mbalimbali wanahitaji kiongozi wao ambaye ni mwenyekiti wa Simba Sports Club Mangungu atoke madarakani. Sasa kitu ambacho nitawashirikisha watazamaji wangu wa Mbagala Online TV ni kwamba tujadili kwa pamoja ni sababu zipi ambazo mashabiki na wanachama wanalilia Mangungu kutoka madarakani. Pale kwenye mfumo wa uongozi wa Simba Sports Club, wanasema Mangungu sio mtu ambaye ndio final say wa klabu, lakini CEO ambaye ndio au unaita kuita rais wa Simba ambaye ndio Mo Dewji, huyo ndio final say. Sasa tujadili kwa nini lawama direct hazikwendi kumtuhumu mwekezaji na zinakwenda kwa mwenyekiti. Je, swali, mwenyekiti ndio anahusika na kamati ya usajili au mwenyekiti anahusika vipi moja kwa moja kwenye mfumo wa usajili wa wachezaji? Kitu ambacho tungepaswa kutambua ni kwamba ukiangalia Young Africans wao kwenye mfumo wao wana mtu mmoja ambaye amemwamini ambaye ndio Engineer Hersi. Yeye moja kwa moja anakuwa ana udefine mfumo na ambaye ndio bosi amemchagua kwamba wewe ndio nitakukabidhi pesa zangu na wewe ndio ambaye utaoperate mifumo yote ya usajili wa wachezaji katika klabu ya Yanga, sio? Lakini ukienda kwa Simba, huku Simba kuna kamati. Ukiachana na ile scouting team ya kudili na kuassess wachezaji ambao wanahitaji kuwasajili, kuna kamati ya usajili. Kamati inakuwa inaundwa na watu wengi. So ile kamati ndio moja kwa moja inadili kwa namna gani yupi na yupi na yupi. Kwa ina maana boss anapotoa fedha inakwenda moja kwa moja kwenye kamati. Kwa hiyo tutofautishe, Young Africans wao wana mtu mmoja ambaye ndo amechaguliwa na bosi direct kuathiri mfumo moja kwa moja wa usajili. Lakini Simba kuna kamati ambao kwa sasa hivi ameteuliwa Salim Abdallah Try Again kurudishwa tena kwenye mfumo wa kamati ya usajili. Kwa siku zote kitu ambacho kinakuwa kwa watu wengi tukumbuke kwamba kinakuwa kina mambo mengi sana. Unaona? Kwa hiyo inawezekana ikawa mchezaji labda amekuja, let's say labda mchezaji wa milioni 300, tukamwambia kasajili labda milioni 500, kwa milioni 500 tukamwambia kasajili milioni 1 na vitu kama hivyo vinawezekana. Lakini akiwepo mtu mmoja ambaye ni systematic, inakuwa ni rahisi kuorganize mifumo mizuri. Kwa hiyo kama Simba Sports Club watatafuta specialist mmoja kama wanavyofanya Young Africans, ina maana kumtafuta mtu kama labda engineer kwa mfano, mtu ambaye ana kariba ya namna ile, itakuwa ni rahisi kupunguza hii migogoro kwa sababu mifumo yote ya usajili na kila kitu itakuwa under control of one person. Kwa kufanya hivi itarahisisha hii migogoro ambayo tunayo. Inahitajika patikane mtu smart ambaye bosi atamwamini pamoja na wanachama, lakini pia na mashabiki watakubaliana naye, bwana, okay fine, huyu ndiye mtu wetu sahihi wa sasa kusimamia masuala mazima ya kamati ya usajili na kila kitu. Kwa kufanya hivyo Simba watafanikiwa. Ni kweli Simba ni mara 5 mfululizo anafungwa na mtani, lakini pia ikiwa ni msimu wa 4 mfululizo anapoteza ubingwa. Unaweza ukaona kwa namna gani msimu huu Simba hajafanikiwa kuondoka na kombe la namna yoyote ile, lakini kitu ambacho amefanikiwa ni kuvuna pesa nyingi katika michuano yote aliyoshiriki ukikompea na Young Africans ambaye yeye ndio ameshinda trophy tofauti tofauti. Lakini kwa mpira wetu wa Kitanzania, mpira wetu wa Kitanzania umebeze sana kwenye historical means. Historical means maana yake unahitaji kutengeneza timu ambayo itabeba makombe, haijalishi liwe kombe la shilingi 1000, la shilingi 2000, lakini always we know mpira ni mchezo wa business, unajihusisha na kuuza na kununua wachezaji, lakini kitu kubwa ambacho kinamata, timu lazima ipate makombe. Shabiki mtafutie makombe, utamnyamazisha. Simba Sports Club inahitaji kuelekea msimu wa 25-26 wafanye kila linalowezekana kurudisha heshima ambayo wameipoteza misimu minne iliyopita. Na kitu kikubwa ambacho kinawaathiri Simba sasa hivi, misimu minne iliyopita nyuma ambayo Young Africans alikuwa ndo yuko chini, yuko under domination ya Simba Sports Club, ilikuwa mpira hauko sana kwenye digital marketing. Digital marketing mpira sana hauko kwenye mitandao. Sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinawaumiza ni kwamba mitandao, ukiona huyu ameposti hiki, yule kaposti hiki, lakini pia online media zinavyozidi kuongezeka, zinavyozungumzia mpira, kwa ile kuna namna fulani inawaumiza au inawagusa wanachama kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia jambo la kuongezea, mimi kama mdau wa soka ama mdau wa michezo sikutarajia hiki ambacho wanakifanya Simba kwa sasa hivi.
Msimu uliopita walikuwa na wanatengeneza timu, lakini sasa hivi kuwaondoa wachezaji muhimu kama kina Valentin Nouma pamoja na wachezaji wengine ambao wameondoka kikosini, it's like ni kama msimu wa 25 na 26 wanaanza tena kuanzisha tena upa project baada ya kuendeleza. La msingi Simba weni smart kutafuta watu sahihi. Issue ya Balla Conte ukileta mfano, ilibidi Simba mpate mchezaji muda mrefu kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwepo kwenye plani za kocha takriban toka mwezi wa 6, lakini mpaka leo hii Young Africans wamemchukua. Simba kuweni smart, mutengeneze timu ambayo italeta ushindani kuelekea msimu wa 25 26, kurudisha heshima yenu ambayo mmepoteza katika miaka 4 mfululizo. Wewe mdau una maoni gani, una ushauri gani, unaweza kuweka kwenye comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunapandisha matukio.